Vitendo vya ajabu na vya kukemewa vijitokeza leo katika mechi ya Yanga dhidi ya USM Alger. Hii ni mechi ya fainali ya kombe la shirikisho la soka barani Afrika. Hivi vitendo vinakwenda kuigharimu Yanga, lakini pia taswira itakuwa mbaya sana kwa nchi yetu ya Tanzania. Ama hakika ni kitendo kilichochafua taswira ya soka letu. Waziri Ummy Mwalimu ametoa taarifa ya awali, ameandika katika ukurasa wake wa Twitter taarifa ya awali kuhusu majeruhi Mkapa Stadium, Dar es Salaam. Hadi sasa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke imepokea majeruhi 30 ambapo mmoja amefariki, na kwenye mabano amesema ni mwanaume mwenye umri takriban miaka 40. Majeruhi wengi wanaendelea vizuri, wana majeraha madogo madogo, wanaendelea na vipimo. Aidha, timu kutoka ofisi ya mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ipo uwanjani inafuatilia kwa karibu kuangalia kama kuna majeruhi wengine ambao walipatikana katika msongamano wakati moja ya lango lipofunguka. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanasongamana pale kujaribu kila mmoja kupenya kwenda kushuhudia tukio hili la kihistoria, kwa maana mchezo wa fainali. Hii ni historia kwa Watanzania wengi kwa sababu hatukuwahi kushuhudia tukio kama hili. Baada ya tukio hili, Yanga watapigwa faini na CAF, ni lazima, na inawezekana pia wakapata adhabu kali ya kuzuiwa kutumia mashabiki katika mechi zao. Itategemea na ripoti, inaweza kawa mechi moja, inaweza kawa mechi zaidi ya moja. Hivi karibuni mechi ya Raja dhidi ya Al Ahly katika uwanja wa Mohamed wa tano ilitokea tukio kama hili. Mashabiki walalamika mfumo wa uingiaji uwanjani uliwachelewesha kuingia uwanjani, wengine wakosa tiketi na kuamua kuvunja geti, na kukatokea vurugu kubwa kwa mashabiki wa kukanyagana, na mshabiki mwanadada Noura mwenye miaka 29 alifariki dunia. Na Raja wamekuwa kutana na adhabu kali mechi dhidi ya Esperance, na CAF waliwapa adhabu kwa fine ya karibu dola 20,000, karibu milioni 46 za Tanzania. Na ni kuomba tu Yanga isipate adhabu ya kufungiwa mashabiki, maana itakwenda kuathiri katika msimu unaokuja katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu Yanga ni mabingwa tayari wa ligi kuu soka Tanzania bara. Utajiuliza ni kwa namna gani na kwa nini? Katika sheria za usalama wa uwanjani, kanuni za ulinzi wa uwanja wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, kipengele cha pili kinasema walinzi ndio wanapaswa kuthibitisha mtu mwenye tiketi kuingia uwanjani. Lakini ilikuwa tofauti, watu waliingia bila kuthibitishwa na wanaharibu utaratibu, na inawezekana pia kwa Yanga hata timu ya USM Alger ikilalamika kwamba wamezidisha idadi, inaweza kuwa hivyo kwa sababu hakuna anayejua waliingia mashabiki wangapi, japokuwa wanasema uwanjani labda uwanja ukijaa sehemu zote hivi, lakini bado hakuna ushahidi kwamba waliingia idadi ambayo inahitajika kama tiketi zilivyouzwa. Yanga wanapaswa kujilaumu wenyewe. Inawezekana utaratibu mbovu wa kugawa tiketi ambazo zilinunuliwa na wadau zimewaponza, lakini pia inasikitisha kwa huyu baba mwenye miaka 40 ametoka nyumbani akitamani kuja kuwa sehemu ya historia ya nchi yake na klabu yake, lakini maisha yake yanafika tamati.